Ya cha kwanza, mwenye anajaribu kuwa mshonaji akashindwa, siwezi kumshauri chochote. Ajaribu kwengine. Unajua unaweza fikiria labda unavumilia, kumbe unapoteza muda.
Yes, haya, once again Pescado mgeni kutoka kwa street mpaka kwa screen. Leo ndani ya mjengo tuko naye mgeni wetu Biko. Ebane, kama unaona watu wanapendeza Kakuma saizi, basi ni Biko. Mkono wa Biko umechangia pakubwa sana. Ebane Biko, karibu sana.
Asante sana.
Ebane, unaweza anza kujitambulisha majina, labda wanasema sisi tuna guess jina lako. Unaweza kujitambulisha mwenyewe hapa kujue.
Ya, naitwa Biko Hussein Aba, lakini mama anapenda kuniita Bushir Hussein Aba. My real name Bushir Hussein Aba. Biko ni jina la mtaani, lakini ndio linajulikana sana, na mimi ni fashion and designer. Unaweza ona mambo yangu si ya kitoto. Kwa hiyo ndo kazi yangu hapa mjini.
Unyama.
Kupendezesha watu ndo wito wangu. Hiyo ndo call yangu nafanyaga kila siku. Yani najifeel proud sana watu wakipendeza. Mimi ni mshonaji na ni professional tailor by the way, si unprofessional.
Bane. Diana, mbona unatia unyonge nini category? Teta mama, mbona unatia unyonge nini? Hujapata reshe?
Ah, hamna, niko sawa tu.
Bane. Okay. Bane Biko, tumesikia sifa zako zimetanda sana. Kina dada wanasema yule jamaa tokea anze kushona saizi ni kama na watoto watatu nje ya ndoa na bado hajaoa kabisa. Sasa labda sielewi ama unashonaga au wamama kwa sababu unawapenda au vipi?
Kama kwa specific kwa wanawake, ati madada wanasema sana juu mimi nashona general, nashona za wanaume, nashona pia za wanawake. Kwa hiyo
Lakini sana sana wanawake mimi ndo naonaga kwa nani.
by the way, wanawake ndio wenye wanavaa nguo sana na sio wanaume. Wewe sijui mara ya mwisho kushona suruali ni lini?
Kiukweli mimi sielewi ndugu yangu.
Lakini wanawake wanavaa sana, kwa hiyo hata mkisema kazi yetu ni ya wanawake sana, I appreciate, ni kitu poa juu wao ndo makastoma wakubwa sana.
So mara ya mwisho sisi kuona kiatu kama hicho kwenye studio yetu sijui ilikuwa ni mwaka jana, ilikuwa ni 2020, 2025. Alafu kuna tajiri fulani hapa mwenye misuli zake aliingia hapa akasema basi yeye alichukua kiatu ambacho watu wa Ulaya hawawezi wakakinunua, si ndio hivyo? Alafu akatusi dada zetu hapa eti dada wa Kakuma wananuka ya kwa sababu ya kiatu. Sijui kama hicho kiatu kimechukua shilingi ngapi.
Kiatu changu nisiende sana, nisiende sana. Mi kitu kikivuka 10K siwezi nunua.
Yes, aha.
Kwa hiyo ni chini ya 10K.
Sasa ndio inaweza kuwa ngapi hivi?
Ni chini ya 10K, sio juu ya 10K.
Unasema ni 9 9 9500.
Ni chini ya 10K, sio juu ya 10K.
Tunataka kujua idadi.
Idadi ikienda, lakini sio sawa kusema. Vitu vingine bora tu vikae siri.
Kwa hiyo mwenye alituambia hicho kiatu kinanunua dola 200 za Kimarekani alitudanganya.
Hajadanganya, unajua duka ni tofauti sana. Mimi naweza nunua kwa bei ya wholesale, yeye amenunua kwa duka ya matajiri. Sasa tunatofautiana na ngazi ni tofauti sana. Labda yeye amechukua kwa duka, I mean, unajua kuna vitu unaweza nunua kitu kwa bei ndogo na mwingine akanunua kwa bei kubwa, lakini ni bidhaa moja bado.
Okay. Sasa sisi tunajishuku. Kwa nini wakati mwingi nyinyi mataila mnapendaga kudanganya sana? So inakuwaga ni sababu ulipata wanadanganya au ni sababu nao unadanganyaga tu kaona udanganya?
Wewe umedanganywa na tailor.
Sana.
Sio uongo, ni ukweli.
Umedanganywa na tailor. Umedanganywa.
Yeah.
Alikudanganya nini?
Yaani unaweza peleka nguo yako, si ndio?
Ehe.
Then akakwambia kama nataka nguo yako kwa haraka ulipie mapema, si ndio? Lakini unaweza ukalipia na nguo yako pia sishone.
Hapo akwambia kuja kesho.
Alikwambia
Kuja kesho. Kesho unaenda unapata bado.
unapata bado. Alikwambia siku.
Yeah.
Alikwambia kuja kesho, alikwambia siku.
Kwa hiyo
Lakini sio uongo, sio uongo.
Bada mataila sio ongo. Mataila unajua ni nadharia. Ilikuwa kitambo na inaendelea kuwepo juu wale wakali walisemekana ni waongo tu, so tukaingia kwa mkumbo tukasemekana sisi wote ni waongo, lakini sana sana ni management pia. Ukikosa kupangilia kazi vizuri alafu ukiwa na tamaa ya hela, kazi hazikosi kuja. Zikija lazima utaambia watu walete hela na una kazi nyingi. Ukikosa kupanga kazi, hapo ndo utaonekana mwongo juu unataka kufanya mambo yote peke yako. Lakini ukiwa na squad kama mimi, na squad ya kutosha bana. Kwa hiyo ukileta lazima kila mtu anashughulikia.
Aha. So Sasa kuna changamoto fulani ambazo nyinyi kama mataila huwaga mnapitia, na changamoto kubwa sana ni la kushika dada zetu wakati wa kupima pale, ndugu yangu. So wewe kama mwanaume, hakuna hisia zozote ambazo huwaga unapata wakati unapima mwanamke?
Mimi ni mshonaji.
Unajua
Hii ni mshonaji, hii ni mshonaji.
Teta, labda kuna challenge moja ya ambayo umewahi pitia na wewe, mshonaji akakupima lakini ukasema, "Ai, huyu jamaa vipi, mbona simuelewi hapa?"
Hamna, mi kwanza hayo mambo huwa siyaamini.
Like unajua although kunaweza kuwa machangamoto lakini it's my career, ni career yangu. Kama venye daktari anaweza kuwa daktari ana handle mambo mingi sana saa anaona vingi sana lakini akiacha ile professional ya udaktari atoke nje, yeye sio daktari tena.
Yes.
Lakini ikiwa pale kwenye nyumba yangu, pale kwenye ofisi yangu, pale mimi ni mshonaji, sio mambo mengine.
Yaani hapo hakuna kubadilisha namba.
Trust me with your wife.
Hey, labda una swali hapo dada.
Hapo mimi nasikia sifa zenu. Napenda kudate na watu wa watu.
Sifa zetu washonaji tuna date na wake.
Washonaje ama?
Washonaji.
Hapana, hapana. Alokuambia amekudanganya. Kuna mke wa mtu alisema ana date mshonaji?
Ah ah, ni sifa zenu.
Nauliza tu labda kuna mke wa mtu alisema.
Inawezekana na ndio maana
Hapana, washonaji hawadate wakiwa watu. But tuko kwa ma relationship zenye ziko strong sana.
Mi sifa ninayoijua ni kwamba wanapenda kuteka wanawake, ya, unasikia yani.
Kuteka nini? Wanawake like si, fungua vizuri tuisikie.
Yani ni kwamba kwenye hiyo nafasi ya ushonaji, si ndio? Ndio nafasi kubwa mnachukua kuteka wadada.
Like me ni professional yangu kufanya kazi vizuri, na mwanamke always anapenda mwenye anamuongelesha vizuri. Nikiongea shit kazini si watanichukia?
Yes.
Lakini nikiongea vizuri mama utanikataa nikiongea sawa?
Shida si kuongea.
Eh?
Hamna shida, sio kuongea yani.
Customer care, customer care. Ha?
So like Biko, labda tusiwe wanafiki, acha tuongee ukweli ndugu zangu. Ikifika wakati mwanamke hakuna call zenye anakusumbuaga sababu nyinyi huwaga mna change number sana. Anakupiga piga vipi nguo yangu bado, akupigia simu za usiku akikwambia vipi naweza nikakupea kitu fulani unipe tu nguo free.
Ah, kwanza mimi mwisho wa kupokea simu saa 2 ya usiku. Na simu kadi ya kazi na simu kadi yangu ya mambo mengine.
Oh, so kazi unafunga saa 2 usiku kabisa.
Saa 2 ya usiku nimefunga kazi. Sasa ukinipigia kwa ile simu kadi ya kazi lazima usinipate. Yaani hapo unipati kabisa.
Sasa ukimaliza kazi labda umeoa nini ndio maana unafungaga kazi saa 2 usiku.
Mimi sijaoa, usiniharibie soko.
Eish.
Yani usiharibiwe soko, upo sokoni ama hata mchumba ndo hauna.
Vipi, upo tayari twende?
Yani kivyovyote uko tayari.
Hizo ndo sifa zenu tumezisikia.
Ah?
Umesikia? Ndo sifa
Ehe.
Baba, sina pete mkononi, sasa sifa zetu zipi?
zao tumezisikia.
Sina pete mkononi mbona?
Hauna pete kwa sababu unadanga sana.
Sasa
Ah. Hii moja ina comeback ba.
si tunaambiwa ati nyinyi huwaga mnashindwa kuoa sababu mara nyingi huwaga mnapigiwa simu na au vichepuko sana.
Ma clients yani.
Ma client anakupigia anakuambia baby vipi, anakuita hata baby.
Like kuita msichana baby ama kumuita sijui sweetheart, my love ama kuitwa hivyo,
Unaitwa.
Wewe ndo unaitwa sasa.
Unaitwa.
kwangu mimi ni kitu normal sana, nachukulia normal juu ni mwanamke anahitaji matunzo, sijui anahitaji kuitwa vizuri. Ukimuita vibaya anaweza kasirika. Kwa hiyo sometimes tunapata challenge sasa. Challenge ni kuwa like ukiwa kwenye kazi ya ushonaji, kila mtu anakuona huwezi kuwa single.
Lakini uko single.
Ndio maana nimesema vitu vingine bora tuikeep private. Naweza sema hapa niko single alafu baadaye
Ko unataka kuniambia kwamba kila client unamuita baby, sweetheart nini?
sijasema hivyo, ndo nasema hivyo.
Ah, umesema hivi sasa hivi.
Eti ni mwanamke?
Like si unamtunza tu vizuri.
Ah ah.
Dada wa watu anahitaji kutunzwa vizuri, amekuja na stress. Eh?
Yes.
Customer care.
Customer care kweli.
Si hata Safaricom wanakuita dear customer, dear customer.
Naona mtaka dear. Dear baby, customer.
Dear customer, dear customer.
Ah, wewe sema baby yani.
Nimemkopi, nimenukuu
Sweetheart.
Ah,
kwake.
Hamna.
Labda wewe kama Tyler, kuna zile nguo ambazo huwaga unajikita sana kwazo kushona. Zinakuwa ni nguo za aina gani? Za kike tu hizi ama pia za kiume unashona?
Like kushona huwa tunaenda na soko, like nguo za kike zikiwa nyingi basi nitasema nashona za kike sana, lakini nguo za kiume zikiwa nyingi Nashona za kiume juu ukiniangalia kuanzia hapa hadi chini, labda kiatu ndo chenye hiki nimenunua. Na ningekuwa na uwezo pia kushona kiatu, labda ungeona kiatu chenye nimeshona hapa. Na sometime utaona kuna siku nitashonaga changu, alafu namwambia oya samaki nimeshona hiki.
Okay, tuambie basi challenge ambazo huwaga mnapitia nyinyi kama washoni.
Mnapitia.
Sisi challenge ni kama tu biashara, wafanya biashara wengine tu.
Aha.
Lack of customers. Sijui mbinu za kuongeza, unataka kuongeza mtaji lakini hela kipindi hicho hauna. Alafu isitoshe wewe hujaleta nguo hujashona, mimi sijakula, hajaleta nguo hajashona, mimi sijakula. Tunalipa rent. Wana mambo kama hayo. Sa, ni challenge tu kama za wafanya biashara tu wengine, lakini apart from that Labda challenge nyingine ya maisha kidogo ni pale kwenye mtu anajua tu Biko yupo kwenye mahusiano.
Oh, hapo tu.
Biko ana wanawake wengi.
Yaani wewe sana kitu ambacho unaogopa sasa ni ile kusemekana una date, lakini uko single.
Yaani challenge ya nyinyi na macustomer.
Like challenge ni ile unaweza taka kuingia kwa relationship. Uko ready kuingia kwa relationship, lakini sasa at a time unaona simu yako inakuaga always busy and then uko always busy with work. Ukitoka kazini unafika nyumbani umechoka, hauna hiyo time ya kukaa kwenye phone call upigie mtu simu mwanze 1 2 1 2 sijui nini, kukaa 4 hours on phone call mkidanganyana hapo mkiongea, oh I love you, I love you too. So unakosa hiyo time. Sasa ukikosa hii time na tayari kuna mtoto wa mtu anakupenda anasema uko busy na wanawake wengine.
Yeah.
Unaona sasa mambo kama haya.
Kwa hiyo nataka kuambia wewe
Hili swali bado limenilenga sana.
Labda unajua labda hawaamini amini sasa unawezaje kuwa Tyler alafu ukose mpenzi?
Ndio.
By the way, as long as nipo nyumbani naweza sema nipo single, lakini ukiniona na mtoto wa mtu kwangu, nimechukua mtoto wa mtu, tafadhali kaa mita 10 unaweza pigwa.
Yaani we kama upo tu bado nyumbani kwenu, wewe upo single.
Nipo nyumbani.
Upo single.
Yupo single.
Nipo single.
demu wake pole. Huyu jamaa anakuchiti.
Sasa ni wangu bora mimi baadaye nitamwomba msamaha mama mtu, kuna interview nishaharibu.
Huyu jamaa yuko serious.
Hapana.
Hamna.
Na sisi hatuwezi sema hivyo.
Yeah, true.
So Biko, labda pale ambapo unafanya kazi, sijui umeajiriwa ama wewe ndio umeajiriwa tu.
By the way, mimi ndo CEO na founder wa Abwe Heritage Enterprise.
Aha. Aha.
Ndo vile sehemu yangu ya kazi inaitwa Abwe Heritage Enterprise.
Mhm.
Ukienda TikTok utanipata hivyo, Facebook iko hivyo, LinkedIn iko hivyo, platform zote niko hivyo, Abwe Heritage Enterprise. Na kuna zenye fashion zenye huwa natuma hapo nikimaliza kushona.
Mhm.
Nimejiajiri, sijaajiriwa.
Yeah.
Nimejiajiri mwenyewe.
Na timu yako labda ina watu wangapi?
Timu yangu unajua sasa basically niko kwanza na timu ya watu wawili.
Mhm.
Lakini kazi zikiwa nyingi natafutaga watu extra.
Mhm. Wale wanaitwanga mamuluki.
Kuna wale day worker na wanakuja wanafanya kazi and then wanaenda.
Mhm. Yeah.
Yeah. Lakini kuna timu ya watu wawili.
Labda unaweza ukataja ndio kina Mboma nini?
Anaitwa Bachelor.
Bachelor. Kwa jina maarufu Mboma. Labda pale ambapo unafikia nikikupea oda ya kunishonea suti inaweza ikanifit kwa harusi yangu.
Kwanza oda za suti ndo oda zangu. Umeniona mimi mwenyewe hapa eh?
Aha.
Umependeza mwenyewe.
Nimejishonea mwenyewe, nimejishonea mwenyewe.
Hey.
Yaani hapa ni mimi mwenyewe kabisa, hakuna mtu alioshika hii. Hii ni mimi mwenyewe, hata pasi sijapigiwa na mtu.
Hamna.
Ni peke yako. Naona kabisa umenatisha pasi.
Na ungeniona jana.
Ama sababu Jumapili ulikuwa mhubiri ama msimamizi kwenye kanisa.
Labda tuseme hivyo, labda
Hivi umeokoka? Haya, kuokoka labda.
bora tusiongelee mambo na kuokoka sana, tuongelee mambo mengine.
Okay bwana, haya.
Wewe mwenyewe hujielewi.
Acha tu labda kuna kitu ambacho unapenda kujua kutoka kwa Biko, unaweza kumuuliza pia.
Mimi nataka kujua yani changamoto anayopitia yeye na maclient. Yani labda unaweza shona nguo ya client, si ndio? Afu ukawa hujaimaliza. Akaja akakugombeza nini?
Like ukinipea nguo yako na nikikufixia date, namaanisha mimi hapo na nitakushonea nguo yako. Na ni changamoto kubwa ni pale ukimshonea mtu alafu anashindwa kuchukua nguo yake. Hiyo ni changamoto juu mimi nahitaji hela. Sitaji, yani pale mimi sio store ile sio store.
Ile inatokeaga mtu unaweza kukwambia uje date hii na nguo ukawa hujamaliza.
Sasa hiyo haijaitokea kwangu.
Hebu tafuta kaja kazi.
Labda unafanyaga pia oda za majuu, sababu labda watu wa majuu wananunuaga kwako. Wanakujaga kushonesha nguo kwako.
Ah, not really, lakini kuna marafiki wenye wameenda majuu wenye waliaituma for sometimes, sio sana, inaweza kuwa mara kadhaa tu hivyo. Wanakujaga once in a while, yani mara moja tu hivi kwa mwaka hivyo wanaenda, lakini sio sana.
Labda kuna mtu mwenye unataka utrain.
But tuna train watu, tuna recruit wanafunzi wanaweza kuja. Niko na mashine zangu pale already, kwa hiyo wanaweza kuja, tunaongea, eh? Ni training, ni shule, nampa elimu, nampa ujuzi, nampa ujuzi.
Yeah. Wewe sema tu hapa mbele ya kamera.
Kwa hiyo ajiandae pia.
Labda anaweza jiandaa kwa ngapi hivi?
Bei tunaongea naye, lakini cha kujiandaa kwanza, najua fashion is all about nani, is all about passion.
Aha.
Upende kwanza. Siwezi taka ukuje hapo mwisho wa siku nilipe hela nikufunze, lakini haupende. Hapana.
Aha.
Ukiwa unapenda nitakufunza, alafu kile kitu nakipenda sana. Mimi ni mtu mwenye nilijifunza kushona kwa muda mchache sana. Haikunichukua muda mwingi sana kujua kushona, kwa sababu ni kitu chenye nilikuwa napenda sana. Nikishona nilikuwa najihisi furaha.
Yeah.
Yaani nikishona naona tu hakuna kitu kingine naweza fanya tofauti na hii.
Aha.
Sasa ukiwa unafurahia pia, alafu ukuje ujiandikishe nikufunze, itakuwa easy kwangu mimi kukufunza juu ni kitu chenye unapenda na utakuwa na research nyingi sana.
Kuna fununu fulani tulisikia uligombana na Notwork, sababu ndo tulimuona alikuwa kama mwalimu wako. Sasa after kugombana, wewe ukaamua kufungua vitu vyako binafsi kwa sababu ukasema mimi siwezi nikashare na mwalimu, maana nishashinda mwalimu. So ilikuwaje mpaka like mkafika hatua ya kugombana wewe na Notwork?
Mimi mwenye anatujua vizuri hata hawezi kuuliza hiyo swali. Yule ni mjinga mwenzangu.
Mpumbavu mwenzie.
Mpumbavu mwenzangu.
So ilikuwaje mpaka ukaamua kujiondoa ulipokuwa ukifanya kazi na Notwork?
Like kujitoa, you have to grow.
Yeah.
Na ni kitu chenye tuliongeaga toka kitambo, akaniambia man, unafanya hapa lakini unaweza kuwa na mambo yako peke yako na ukajibeba pia. Na siwezi taka mimi nikufunge. Kwa hiyo kuna kitu nimeona kwako, kwa hiyo unaweza jibeba vizuri sana. Na kama unaweza jibeba hadi nafungua pale, kuna support yake pia. Kuna mchango wake mkubwa.
Notwork bana, big up.
That's my G. Hadi nafungua pale kuna mchango wake mkubwa pia. Hadi leo hivi kabla nije hapa anajua kama nipo hapa.
Okay, na mbona like mkuambatana naye na ni mpumbavu mwenzio? Aha.
Kuwa mwalimu. But then sikuwahi kuwa na dream ya kuwa mwalimu. Sijai kuwa na dream ya kuwa mwalimu.
So dream yako ilikuwa kuwa nani? Sababu ni kama wewe uliswitch, kuna place yenye ulipiga kona ukasema nafaa tu nishone.
Nilikuwa na dream ya kuwa ya nani, voice to the voiceless.
Ndo gani ndugu yangu? Mbona unachanganya sasa?
Voice to the voiceless, mtu mwenye anaongelea watu wenye hawawezi ongea, ama like ukiwa muted pahali huwezi kuongea, like nikifika hapo mimi yani nikuongelee hivyo.
Okay. Aha. Aha.
Watu wenye sijui mkishika watu wakiwa down, nikuje niwatetee hivyo. So si ati nilikuwa labda nataka nikuwe doctor, si kitu yenye naweza somea, which mean hata sasa bado niko na chance ya kuwa voice to the voiceless.
Yeah. Labda una swali hapo madam.
Mimi nataka niulize nini ilikushawishi sana hadi ukakuwa mtu wa kushona?
Aha.
Chenye kini inspire sana kidogo, nitakurudisha kwenye ulisema kwa nini washonaji ni waongo. Uongo ndio ulinishawishi sana ni ili nijue kushona. Cha kwanza nilipeleka nguo kwa tailor, nilimpa kitu kama 2 months mbele. Kulikuwa graduation na jamaa yangu ilikuwa ifanyike 2020, 2021, ilikuwa date 8 of February. So nikampea nguo 2020. Ilikuwa by kitu kama September hivi huko, sikumbuki vizuri. Nikampa na pesa yake yote, nikamwambia Evan, hii nguo yangu ikifika tarehe fulani nitakuja kuichukua. Ile tarehe nilivyofika ilionyesha nguo ndo hii, kunabaki kitu fulani. Nikamwambia itakamilika by when? Akanipea tena 2 days. Nikamwambia kumebaki 1 month ahead. Najua umenipea 2 days. Nitakuja, nimekupea 2 weeks ndio nitakuja. Nikaja after 2 weeks, the same same story. Hiyo nguo sikuvaa tena, nilibidi ninunue nguo nyingine kwa duka na nilikuwa nimepanga nivae material. Ah, huyo mmoja nikaona ni yeye peke yake, ikabidi nitafute mwingine. Mwingine tena akanifanyia hivyo hivyo. So huyu wa kwanza nikamwambiaga sasa letaga nguo. Wa pili nikamwambiaga mimi ndo nitakushoneaga. Wewe kunishonea hii imeisha.
At that time mama ndo alikuwa anajifunza kushona, so yeye pia anaweza kuwa ni inspiration kubwa sana kwangu juu hakuwahi nikataza nikishika ile mashine yake nikaanza kushona.
Yeah.
Hakuwahi kunikataza. So pia alini-inspire sana mama. Juu kidogo alikuwa ananionyesha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Also sasa hivi naweza mfunza.
Yeah. So pale pale unafanya na mama.
Afanyi kazi sana, ye anakuja juu anapenda kushona. Anapenda kushona, so anaweza kuja aunganishe nguo zake. Anapenda nikimshonea nguo, lakini hapendi nguo yake ikikatika nimshonee.
Lakini mimi nilisikia ulienda kushona kwa sababu ya kushika na viuno vya wanawake.
Ukinijua vizuri maisha yangu ya nyuma, nataka nikukumbushe tu maisha yangu ya nyuma, labda si kuwa attracted na vitu kama hivyo.
Ah ah, mimi sikujui.
Juu sijui kama ningetaka nini nikose.
Lakini mimi sikujui vizuri.
Au nijui vizuri, labda nitakuletea background check yangu niangalie ndio nichunguze vizuri.
Kwa hiyo unataka kutuambia maisha ya ushonaji ndio yalikubadilisha?
Maisha ya ushonaji hajanibadilisha, yamenipea tu like kujuana na watu, kuwa kwa sekta nyingine tofauti, like yamenifungua tu akili kidogo, sio kunibadilisha.
Okay, labda tukienda kumalizia, kuna ushauri wote ambao ungetoa kwa vijana ambao wanajituma na vijana ambao wanajaribu kuwa washonaji lakini wanashindwa? Labda kuna ushauri wowote ambao ungeenda kuwapea?
Ya cha kwanza, mwenye anajaribu kuwa mshonaji akashindwa, siwezi kumshauri chochote. Ajaribu kwengine. Unajua unaweza fikiria labda unavumilia, kumbe unapoteza muda. So wewe unafikiriaga tu unavumilia, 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 kumbe ni wastage of time. Kwa hiyo kama amejaribu ushonaji akashindwa, ajaribu hata bodaboda. Auze hata mboga mboga.
Ni kazi, kazi ni kazi, yeah.
Ni kazi zote.
Ama kuwe mkulima.
Ni kazi zote. Awe mkulima kwanza, ukulima ndo hela sana.
Yeah.
Ajaribu kote huko. Sasa pia mwenye anajituma, I appreciate mwenye anajituma.
Diana.
Yeah.
I appreciate sana na like kwake.
Kwani bodaboda alipeni? Eh,
Amesema mwenye anataka kuwa mshonaji.
Sijasema mwenye anataka kuwa boda boda.
So kwanza watu wenye wako na heshima yangu kubwa sana ni mabodaboda by the so mimi ni mtu mwenye nalipaga bodaboda vizuri. Ya kwa mwenye anajituma naweza sema like giving up ama giving in sio haiwezi kuwa option poa sana kwa mtu yote mwenye anajua kesho jua litawaka tena na tuanze tena. Kwa hiyo labda si siku yangu, sio siku yake, lakini siku moja tu itafika hadi utapata chenye unatafuta. Na mchimba dhahabu ama mchimba kaburi hachoki, na akichoka alishapata. Kama hatujapata, amka saa 12, lala saa 5 ya usiku ama kesha.
Okay bana, neno moja kwa mashabiki wetu wa New Generation TV ambao wanakutazama. Yeah.
Anawapenda wote.
Biko nawapenda bwana. Diana, neno moja basi kwa mashabiki wetu.
penda na wazidi kufuatilia.
Teta.
Yeah, tunawapenda na mzidi kutusupport. Pia msupport kazi ya ndugu yetu.
Yeah.
Yeah, by the way mnisapoti bana, mnisapoti.
Bila nyinyi hatuendi mahali,
Mkimsupport atafika mbali.
Bila nyinyi ndo matajiri wangu.
unajua.
Naitwa Abwe Heritage Enterprise TikTok, niko huko, like, share na unaweza ni visit pia. Kuhusu namba unaweza niandikia tu TikTok hapo, nitakupea namba yangu ya kazi, sio namba yangu ya
Anapatikana Hong Kong.
Alafu anapatikana Hong Kong. Yeah, Hong Kong.
Yeah.
Okay, ulikuwa na Mipescado mwanzo mwisho, ulikuwa na Diana mwanzo mwisho, Teta mwanzo mwisho, and Biko mwanzo mwisho. Thank you. Bro, huwezi ninyima pesa then unyime like, comment na kushare, subscribe kwa channel yetu. Thank you.
Okay.
Thank you.
Kuwa na wakati mwema.